Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Simon Charles Mwambebule. Mimi ninachopenda kuongea kwanza kwa waziri wangu hapa, waziri wa vijana, maana amesema ni kijana mwenzetu, ni mshikaji. Sisi wani vijana kinachopelekea kuandamana, maana wote wanakimbia kusema bodaboda wanaandamana, hapana. Ni vijana wote wanachopelekea kwenda kuandamana. Kitu cha kwanza, sehemu nyingi zilizopita Songwe huko mimi nimejaribu kuwasikiliza, wanalalamika kuhusu katiba. Hilo swala la katiba liende likafanywa marekebisho. Watu wamechoka. Na kitu kingine, kama rais alifanikiwa kugawa pikipiki kwa wana CCM wote kata zote, kwa nini zile pikipiki asigawe kwa vijana kwenye vijiwe? Akatoa malengo 3,000 3,000? Nchi nzima hii rais kagawa pikipiki. Haya, kata ya Itunge kuna pikipiki, kata ya Mikoroshini kuna pikipiki. Zile pikipiki zingeenda kwa kufikia namba kusema Mikoroshini, vijana Mikoroshini tumewapa pikipiki mbili, mtaweka 3,000 3,000 kama Baba Levo alivyofanya kule, tuone kama vijana wangeandamana. Hakuna kitu kama hicho. Haya, sasa hivi nyewe serikali mnachokifanya, mnaenda China, mnatuchukulia watu wa mabonanza, mnawaleta Tanzania, mnaacha kwenda kuwachukua watu waweze kuweka hata viwanda vya matairi, bodaboda tununue matairi kwa bei ndogo, nyie mnaenda kuletea watu sisi wa mabonanza. Si mabonanza ya nini hapa Tanzania? Umeona? Hatuna shida na mabonanza. Serikali imeshindwa kuajiri vijana wote. Vijana wote mmeshindwa kuajiri. Basi nendeni China mnakoenda, mkachukua wale watu wanaohusika na viwanda vya matairi, mwambie tumekupa eneo hili bure, tengeneza kiwanda, watu watuajiri. Watu watuajiri. Sio kusema ni serikali mnaenda China, mnaenda kule China mnatuchukulia ati watu wa mabonanza, wanaanza kuzunguka, mnawapunguzia na kodi. Kila kibanda hapa Tanzania kina bonanza. Kila kibanda kina bonanza. Tunaenda kwenye swala la bodaboda. Kwenye swala la bodaboda. Haya, bodaboda mnawapiga vita, mnasema bodaboda ndio walioandamana, bodaboda ndio waliochoma CCM. Sasa hivi sasa hapa Tanzania, hapa Kyela wala maeneo mengine, sisi mwisho kulala saa 6. Tunashinda kujiachia. Kuna watu wengine tunataka kufanya kazi mpaka usiku, hatufanyi. Fimbo juu, viboko. Na viboko vingi. Kulala mwisho saa 6, hakuna kutembea zaidi ya hapo. Kweli Tanzania nzima hii wote mnaishia saa 6 kulala? Olofea pale muda wote, hadi muda wote polisi wanashinda pale Olofea ambako ni mama zetu wanafanya biashara. Mimi mamangu anafanya biashara pale Olofea. Muda wote. Waya, juzi usiku watu wanashusha mizigo usiku mida kama saa 6 ya kuja kuuza saa 11, saa 12 asubuhi. Wamekamatwa viboko. Haya, kwa sisi tukafanya kazi gani? Haya, kweli kwa mwendo kama huo wa kulala mwisho saa 6, viboko vingi, tarehe 9 vijana utawaambia msiingie. Vijana wanachokidai vijana wanakijua. Hata nyie sasa hivi serikali mnakijua wanachokidai vijana. Sasa hivi tunataka tuzike yale mambo yaliyopita tarehe 29 Oktoba, tujadili mambo yanayokuja ili kuzuia hili swala.
Tumpe nafasi asikike vizuri, tumpe nafasi. Irudie hiyo pointi kwa vizuri kabisa kusikia vizuri.
Yaani vijana wanachokidai wanakijua. Hata nyie serikali mnakijua vijana kusema wanadai kitu fulani. Sasa hili kisitokee kile kitu kilichotokea tarehe 29 Oktoba. Inabidi viongozi mtoke hadharani muongee kama anavyoongea waziri mkuu sasa hivi. Anatoka hadharani anaongea. Na nyie viongozi kama mheshimiwa rais atoke hadharani aongee, aseme bwana kuhusu tarehe 29 mimi nitafanya marekebisho haya haya. Sisi vijana tunachokihitaji kama katiba ni swala, ni process ya muda mrefu. Yeye alisema mwenyewe process ya muda mrefu sio swala la siku moja. Umeona? Kweli sio swala la siku moja. Hata hili kwenda kuwatafuta wawekezaji Tanzania kwa force tu waje hapo muwape maeneo bure, mkawatoa mabonanza, nalo ni swala tu la process mpaka rais aje nani? Tunaomba waziri wa vijana, wewe ni mwenzetu. Wewe ni mwenzetu. Sisi sasa hivi wote hapa tunachukulia kama watu wengine wanasema mara kama hii swala la utekaji. Kama mimi nilivyoongea hapa naanza kuwa na wasiwasi. Bwana hawa wakina Heche ni watu wakubwa. Ni watu wakubwa. Wanaongea, wana ulinzi ila bado wanachukuliwa, wanatekwa. Sasa sisi ambao hatuna ulinzi tunategemea kutembea kwa mguu kwenda nyumbani. Sisi ndio tunachukuliwa kama nyanya tu, tunaokota tu pap, umeondoka. Haya, rais watu wanazungumzia tu kutekwa, rais atoke hadharani kwenda kulizungumzia, kusema hata kukemea. Magufuli, kwa kipindi cha Magufuli watu walikuwa wanatekwa.
Lakini rais akawa anaenda anamwambia mkuu wa polisi, wewe bwana, akitoka mwanao utajisikiaje? Watu tunafarijika moyoni. Yeye yuko kimya kama ana support sasa kusema watu waendelee kutekwa, kupotea. Sawa? Mimi ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Makwaya Martin. Tatizo la bodaboda ni tatizo lenu ninyi, sio bodaboda. Ninyi ndio mnaoleta vurugu, kwa sababu hamwezi kutekeleza yale mambo ambayo uhitaji wa vijana ambao ni hususani bodaboda, ninyi hamwezi kuyatekeleza, na kwa sasa mnachukua maoni mnatutelekeza hapa. Nilikuwa naomba ushauri, kwa sababu tuna waziri pamoja na naibu katibu mkuu, ni hao tu, haina shida, familia. Ninyi mnachotakiwa saizi hapa mtuachie namba za simu, lakini vile vile mnatakiwa mfanye haraka kuunda jukwaa la kusikiliza maoni ya vijana kwa ujumla wake, ambalo hilo litasaidia kwa wale ambao watakuwa wamerukwa, ambao watakuwa wamesahau pointi, tutazitumia kwenye nafasi hizo kama inavyotumika kwenye mitandao mingine. Lakini vinginevyo, nachotaka nikumbushe, tulipata elimu kidogo, walipita watu wale wa benki wasema wajasiriamali wenye vitambulisho vile waliboresha, tutapata mikopo. Baba, paka saizi hamna kitu. Hao wanatuchonganisha na ninyi. Mimi nawaambia kabisa, wanatuchonganisha na ninyi. Ukweli mkuu wa wilaya yuko hapa, anaweza kawa shahidi. Mimi mwenyewe ni mwanga. Nilienda pale kwa kitambulisho cha mjasiriamali, hamna mkopo, lakini hela zipo. Kama zimeisha tuambieni zimeisha. Sasa kijana atajiinueje? Lakini vile vile na familia pale, familia ile inatupiga faini bodaboda. Lakini zile fedha huwa tunatakiwa tuzipate ili tunufaike. Si tumepigwa faini, takia tunufaike familia. Nashukuru, ni hayo.
Ninamshukuru Mungu. Ninaitwa Mbumi Benjamin Kanosia kwa jina maarufu Mama Jeko. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujirio huu wa waziri kufika mahali hapa, maana ni mara chache sana kama vijana kutembelewa. Ni mara ya kwanza leo. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hili. Pia nashukuru kwa ajili ya viongozi wote waliopo hapa wa wilaya, akiwemo mkuu wa wilaya. Pointi kubwa ya kwangu au uoni, sisi kama vijana upande wetu wa wauza matunda, eneo hili tulikuwa tunakaa lilikuwa eneo la wauza matunda. Tulifukuzwa kama mbwa kupitia CCM, chama cha CCM, wakiwemo viongozi wa soko wakisema sisi matunda yetu ni machafu, ni takataka. Tunamshukuru Mungu, tulihangaika sana. Tulihangaika sana, tuliozesha vitu vyetu vilioza, lakini Mungu ni mwaminifu, hamtupi mja wake. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tunakushukuru sana, alitutafutia eneo la poli. Mimi nasema ni poli kwa sababu alikuwa hakai mtu na ni polini kweli, ndipo tulipo mpaka saizi. Waziri, kilio changu ni kwamba pale tulipo ni peusi, ni giza, yani usiku, maana vitu vyetu tunauza mpaka usiku, lakini ukifika usiku ni giza, hatuna hata taa. Waziri, tunaomba sana ututafutie hata taa tuwepo pale. Eneo hili ni wanyanyasaji wakuwa kweli. CCM ni wanyanyasaji na CCM ni ya kwetu, lakini ni nyanyasaji, inatutupa. Ni kama vile Tanzania sio ya kwetu. Mpaka sasa tunasema Tanzania ya kwetu, lakini sio ya kwetu kwa sababu unyanyasaji ni mwingi. Watu yani tunanyanyasika, vijana tunanyanyasika, hatuna pa kulia, tukilia huku wanatunyanyasa, tukipiga huku wanatupiga mabomu, tukienda huku wanatupiga. Kwa hiyo yani kwa kweli tumeshindwa, tulilie wapi? Tunakushukuru sana waziri kwa hili, kwa kweli sana, yani tunakushukuru sana katika hili, tunaomba utusikilize kweli kweli, tuko chini ya miguu yako, tuko chini ya miguu yako, tuko gizani.
Asante, asante sana.
Asante. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, lakini ni masikitiko yangu kwamba wako watu ambao kwa namna moja au nyingine katika utendaji wanasababisha ionekane kama yale mema yaliyopangwa basi yanaharibiwa na watu wachache. Sasa nimepita hapo sokoni nimekuta mambo yanaendelea. Wako akina mama pale wanauza samaki na mabinti kabisa, vijana kabisa, wanalalamika. Waliambiwa soko litajengwa upya, meza zitatengenezwa upya, wakaambiwa watoe pesa, na kwa madai yao walioniambia walitoa pesa, walikabidhi, na baada ya kukabidhi Ugawaji wa meza umefika, wao hawajapewa, wamepewa watu wengine, na watu wengine wanasema pia wamelipa. Sasa watu ambao wameanza kujitafutia wenyewe kwa bidii yao wenyewe, kwa jasho lao wenyewe, kazi ya serikali ni kuwaunga mkono na kuwatengenezea mazingira mazuri. Nimeshatoa maelekezo pale ndani, kwa sababu soko hili linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Nimeongea na katibu kwa simu baada ya kutoka pale. Nimemwelekeza kwanza au wapi wanaotakiwa kupewa meza isitishwe kwanza. Pili, wale viongozi wao nimeongea pale na katibu, mwenyekiti, na nafikiri yule mwingine sio anaitwa nani, anaitwa Tekla, sijui ni nani pale. Tumekubaliana wao watakwenda kukutana ili jambo hili lijadiliwe. Kama kuna mtu amekula pesa za hawa mabinti ambao wanajitafutia kwa jasho na serikali inaendelea kuwatengenezea mazingira, alafu anataka kuwanyang'anya haki yake, Mheshimiwa Rais hatakubali hicho, na mimi nitamwakilisha kuhakikisha mabinti hao wanapata haki zao.